I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Nikikukabidhi moyo wangu hivi utanitesa mie? Naogopa nikikukabidhi moyo wangu naofia utanitesa mie. We mtoto wa mjini gigi, umezoea bata, mimi sina hizo, nimekuzwa kwenye dini, sije kupa moyo kanizoja pigo. Nikikukabidhi moyo wangu, naogopa nikikukabidhi moyo wangu,
MwAnA kweTu kuna wakati alitayarisha makala iliyokuwa inamzungumzia IGP mstaafu Saidi bin Mwema. Katika makala haya wadau mbalimbali walitoa maoni, na mdau mmoja yeye alikwenda mbali na kusema maneno haya: kaka MwAnA kweTu IGP mstaafu Omar Maita ana nafuu kubwa. Huyu IGP wa sasa Afande Camillus Wambura yeye ni hatari, yaani Tanzania haijawahi kupata IGP kama yeye.
nina wasiwasi, nina wasiwasi, naogopa usije nipa penzi la kioo. Nina wasiwasi, ayo mama, nina wasiwasi, nina wasiwasi, ukicheka ya kuchekea, hayo mapenzi ya kioo.
MwAnA kweTu akacheka sana maoni haya, kisha akawa anayatafakari mwenyewe akilini mwake. Mawazo ya ndugu huyu MwAnA kweTu akilini mwake. Hapo hapo alimkumbuka Dr. Aisha Maita ambaye alikuwa mganga mkuu wa mkoa wa Tanga mwaka wa 2016 hadi 2018. Walifanya kazi pamoja na MwAnA kweTu. Siku moja mkuu wa mkoa wa Tanga wakati huo Mheshimiwa Martin Shigela alifanya kikao na viongozi kadhaa wa wilaya zote na halmashauri zote za mkoa wa Tanga. Kikao hiki bahati nzuri kilifanyika Lushoto mjini. Siku hii kikao hiki kilikuwa na ajenda nyingi, mojawapo ni ajenda ya ujenzi wa store za dawa, yani buffer stores, katika kila hospitali ya halmashauri ya wilaya. Hii ni ajenda ya katibu tawala mkoa wa Tanga wakati huo Injinia Zena Said, huku Dr. Aisha Maita mganga mkuu wa mkoa wa Tanga wakati huo yeye aliwasilisha mada kwa niaba ya katibu tawala, na watekelezaji wa ajenda hii ni wakurugenzi wa halmashauri za wilaya zote za mkoa wa Tanga wakati huo, kama vile Dr. Nyaronga, Sabasi, Haule, Captain Peter Nyarali, Jumanne Kiango Shauri, Makufwe na hata MwAnA kweTu, pamoja wenzake kadhaa ambao majina yao ameyasahau. Kazi hii ilifanyika bila bajeti, maana mkuu wa mkoa wa Tanga aliagiza kazi hii ifanyike kwa dharura mara moja, na kila halmashauri itafute chanzo ili pawepo na store ya dawa kulinda uhai wa wananchi wa mkoa wa Tanga. Wakati wa ufuatiliaji, Dr. Aisha Maita alizunguka wilaya zote na siku hii alikuwa anawasilisha namna agizo lilivyotekelezwa. Ukishawasilisha unapigwa maswali na unajibu, kisha unarudi ulipoketi. Dr. Aisha alipokuwa akirudi kuketi, mkurugenzi mmojawapo wakati huo akamtania, Dr. Aisha, umejengewa buffer store mkoa mzima bila bajeti, pesa hukuleta, lazima uturejeshe pesa zetu kila halmashauri. Dr. Aisha Maita akawa amechukizwa na kusongwa-songwa na maneno haya, huku akijibu, tumieni mapato ya ndani. Hawa wakurugenzi wa John Magufuli si wananisumbua sana, yaani wanataka kuniharibia kazi. Sijui Rais Magufuli kawatoa wapi nyinyi? Wakurugenzi wakawa wamekasirika sana, huku Dr. Aisha alikuwa bize na kikao cha usiku huu. Mara kadhaa anatoka chumba kingine, huku wakurugenzi wakawa wanamfuatilia. Baadaye ilibainika kuwa Dr. Aisha Maita kumbe alikuwa ananyonyesha, Alikuwa na kichanga. Aliporudi kikaoni, wakurugenzi wakampiga kijembe Dr. Maita. Ashakum sema tu msikilizaji wangu, wewe mwenyewe mbona haueleweki? Mpaka saizi bado unatembea na chakula cha mjomba. Kakae jirani na mjomba wetu, umpe mkawa wake, sio unatembea nao. Dr. Aisha Maita akapita zake na kwenda kuketi jirani na mlango wa kutoka, huku safari za ingia toka na kumpelekea mjomba wa kina MwAnA kwetu hoteli zilikuwa haziishi.
Hii nyingine tena kwa wote watu wanaopendana. Hii nyingine tena kwa wote watu wanaopendana.
Usiku wa leo naweka wazi ninavyokupenda wewe, African beautiful girl, kwa kweli umeumbika. Uzuri wako nje mpaka ndani, majirani wanaona kero. Changu chako yani burudani, kwa kweli nimefall in love. Nimezunguka kila bara kama wewe sijaona, niko radhi kutupa pesa mali tukazunguke dunia. Marafiki, baba, mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na raha. Visokoro kwenye wenye roho mbaya, pelekeni habari. Ayawi, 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 leo yamekuwa vishawishi tamaa. Mola Baba bado tulinde, mwongozo wako ni nguzo kubwa sana kwenye ndoa yetu. Baba, mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na raha.
What's up, homie? Hey. Sombi kweli ni kwache napo kwa viapo vyote, tafsiri ya hili goti ni ahadi ya kuzeka wote. Unielekeze kama utahisi nakosea, nivute unirudishe kama ukiniona napotea. Mama wa familia, basi kiguna njia, unitunze mino nangu ambao ni wanao pia. Na nisikia yanakuingia.
Mimi na wewe ni jeshi wezi tushinda dunia. Na I mean it, darling, let's do this. Tusukume siku miezi miaka, promise you gon' love it. Ingekuwa amri yangu hata kifo kisingetutenga. Nisha sone kiumbe mwingine zaidi mimi na wewe maisha.
Jamaa mmoja akasema huyu Dr. Aisha Maita haeleweki kama baba yake IGP Omar Maita. Kikao hiki kikaendelea hadi saa 5 usiku, kisha kila mmoja kurudi hotelini alipokuwa amefikia, naye MwAnA kwetu alirudi katika makazi aliyokuwa anaishi. Haya ni maisha ya kidugu, watu wanataniana, na hata katika kundi la WhatsApp la katibu tawala mkoa wa Tanga na wakurugenzi utani ulikuwepo, na kulikuwa na akina mama wawili, katibu tawala mwenyewe wa mkoa wa Tanga wakati huo Engineer Zeina Said na mkurugenzi wa Muheza ambaye MwAnA kwetu jina lake amemsahau. Katibu tawala wakati huo kama nilivyosema ni Engineer Zeina Said. Muda mwingine alikuwa anaingilia kati akisema maneno haya: jamani kaka zangu, haya mambo yenu punguzeni, humu mpo na dada zenu.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Haya MwAnA kWeTu ameyakumbuka tu. Msikilizaji wangu, kumbuka katika kikao kile pale Lushoto na viongozi wa mkoa wa Tanga, nyuma ya pazia walikuwepo wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Tanga na Dr. Aisha Maita aliyekuwa mganga mkuu wa mkoa wa Tanga, walivyokuwa wakirushiana tambo za maneno, tambo za utani. Dr. Maita haeleweki kama baba yake IGP Omar Maita. Dr. Maita anatembea na mkao wa mjomba wetu. Sijui Rais Magufuli hawa wakurugenzi kawatoa wapi? Hizi zote ni tambo za maneno kwa watu wanaoelewana kazini, maana watu wenye chuki hawawezi kutaniana kabisa, kila mtu yukimya. Katika kisa hiki, iwe kweli Dr. Aisha ni Maita ni mtoto wa IGP mstaafu Omar Maita au la, au kufanana na majina tu, kwa vyovyote vile Dr. Maita alibeba lawama za IGP Maita. Kwa hakika IGP mstaafu Omar Maita anaweza kuwa mkakamavu, mstamilivu, lakini je, watoto wake, vijana wake, wajukuu zake, vining'inila vyake, ndugu zake wanaweza kuwa na roho hiyo? Hawawezi kuwa na roho hiyo. Swali hili kama lilivyo linaweza kumuangukia IGP wetu wa sasa Camillus Wambura kwa jamaa zake, iwe leo, iwe kesho, iwe kesho kutwa au mtondogoo. MwAnA kWeTu upo, kumbuka wewe unatembea na hoteli ya mjomba wetu mpaka saa hizi, mbona sisi hatusemi? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.